Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wakati huu ningependa basi tuingie kwenye andiko letu moja kwa moja, lakini kabla pale nipate kukumbusha tu kwamba iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba basi umeenda pale kwenye uko pale kwenye YouTube, enda pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiclick neno subscribe alafu ambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale chini yake kuna thumbs up, alama ya dole, click alama ya dole inamaanisha like, na vile vile pia make sure ume copy the link and share. Share kwa status yako, share kwa WhatsApp, share kwa page yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na kando na hayo pia hakikisha kwamba umeweka comment yako pale, sema amen kama niwe nagusia na kadhalika. Comment yoyote tu nijuze, for any feedback pia weka pale chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi, subscribe, click notification bell, tusemezane zaidi. Naam, kwenye himizo letu hii leo niruhusu tusome kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura yake ikiwa ni ya pili mstari wake wa 52. Luke chapter 2 verse 51 and verse 52. Tusome mistari hiyo miwili, lakini kwa wakati wako unaweza anzia mstari wake 41 kwa sababu inaelezea pale. Kukumbuka basi ni kuhusiana na mtoto Yesu hekaluni, of course kukua kwa Yesu vile alivyokuwa alivyoenda hekaluni, ukianzia pale mwanzo mwa kifungu hiki cha kwanza. Of course kuna mambo kuzaliwa kwa Yesu katika mstari wake wa 57 sura ya kwanza. Story nyingi pale kuhusiana na Yesu, lakini niruhusu tu let us narrow down, tufike pale mbele mstari wa 51 na 52 katika kitabu cha Luka sura yake ya pili mstari wa 51 na 52. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Naam. Biblia inasema hivi katika mstari wa 51, basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, akawa anawatii. Mama yake akaweka mambo hayo yote moyoni mwake. Mstari wa 52, naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu na watu. Alikuwa kwa hekima na kimo na akazidi kupendwa na Mungu na watu. Na unapoangalia katika tafsiri ya Kiingereza pia inaweka pale kwamba he continued to grow, aliendelea kukua, aliendelea kuwa. Na napoangalia hizo tense kwa wale ambao ni wasomi wale ambao ni wasomi wa Kiingereza, lugha ya Kiingereza ama ukipenda linguistics, unapata kwamba katika swala hili lugha ambayo imetumiwa pale wanasema kwamba ni present progressive tense. Hiyo ni present progressive tense. Kumaanisha vipi? Kwamba ni hali ya sasa, kile ambacho kinafanyika sasa, lakini si kwamba kimefika mwisho, kinaendelea. Ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo aliendelea kukua, hakukua tu, alikuwa na aliendelea kukua. Kwa hiyo basi Yesu akaendelea kuwa na hakubaki vile vile, na alipoendelea kuwa zaidi, na nikawa na tafakari kwamba sisi kama walokole, of course, kwa njia nyingi twahitaji kukua, twahitaji kuendelea, twahitaji si kubaki mahala pamoja tu. Unaposoma pia Biblia unapata kutambua kwamba Biblia inasema kwamba Mungu anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kwamba usiwe katika level moja tu, ila utoke katika level moja hadi nyingine. Ni makusudi ya Mungu kwamba anapokuumba usikuwe stagnant, usikae tu kwa position moja, ila ukapata kutoka kiwango hiki hadi kile kingine. Unapompata mwana, unapompata mtoto kama mzazi, utafika mahali itakuuma sana. Ukienda pale hospitalini upate mtoto ulimzaa akiwa kilo 3.3, 3.3 kg labda, na upate kwamba baada ya miezi mingine 6 ama 5 mtoto baada yako 3.3 kg hakui, amebakia pale. Itakuuma zaidi utakapogundua kwamba umemaliza na mtoto miaka miwili mitatu, lakini bado mtoto hajajua kuongea, amebakia tu vile alivyokuwa. Itauma zaidi. Kwa hivyo kama mzazi tunatamani kuona mtoto wetu akikua, na vile vile pia Mungu wetu kama mzazi wetu ni tamanio lake kwamba vile Yesu alivyokuwa na akasonga, pata kwamba kutoka kiwango kimoja hadi kingine aliendelea kukua, na katika kule kukua akapata kibali, akapata kibali, akapata kibali machoni pa watu pamoja na machoni pa Mungu. Basi nasi pia twahitaji kuwa vivyo hivyo, tuendelee kukua. Mungu atupe hekima ya kujua kuishi na watu ili tutoke katika level moja hadi nyingine. Mungu hajakusudia ukae pale pale ulipo, na nakuzungumzia wewe ambaye umekaa kwa level moja kwa masuala ya huduma kwa muda mrefu.
Umefungua kanisa limekaa miaka 12, lakini unapoangalia kanisa lenyewe watu wakisonga wakifika 30 wanarudi 25, wanarudi 15, wakisonga hivyo hivyo, umekwama pale kwa muda mrefu. Si makusudi ya Mungu. Of course kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza kufanya mtu upate umekaa kwa level moja kwa muda mrefu. Number one, utapata kwamba huenda labda ni vitu ambavyo unatenda ambavyo vinakuzuia kusonga katika next class. Mara nyingi tukienda shuleni, wakati tulipokuwa naenda shuleni nyakati zetu, ulikuwa mnafanya assessment test. Na hii assessment test of course, kuna ile ilikuwa inafanywa kwa kila muhula, nyingine inafanywa kila mwaka. Ukipita huo mtihani unaenda the next class, usipopita unabakia pale. Kwa hivyo basi sababu mojawapo pale ni kwamba huenda kuna vitu ambavyo tunafanya wenyewe ambavyo vinatuzuia kwenda kwa the next level, vinatuzuia. Kwa hivyo tumejichanganya kwa hali fulani ambayo inatuzuia. Jambo la pili, inaweza kuwa labda ni shetani. Tunakumbuka Ayubu, kwa sababu mambo yake ilikuwa sawa, shetani akaenda akasema unamuona Ayubu na kadhalika, na akamshtaki Ayubu, na baadaye akakuja akamjaribu. Inaweza kuwa ni majaribu ya shetani tu, inaweza kuwa ni vita tu, maana shetani pia hataki usonge kule mbele. Na jambo lingine pale ambalo linaweza sababisha hayo ni kwamba unaweza fika mahala ambapo unapata hausongi, labda kuna vifungo fulani, vitu fulani kwa familia, kuna laana, kuna maneno yalinenwa, labda kuna kwa familia utapata kwamba kuna mtu kwa familia hii hawezi fanya business akafika mahala fulani, hawezi akaraise katika akapanda juu katika rank akafika mahala fulani. Ni kitu ambacho ukiangalia hawezi akaoa akakaa na mke, hawezi akafika mahali akapata mtoto. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimejulikana kwa familia hii. Kwa hivyo kuna sababu nyingi tu. Kwa hivyo ni vizuri ukapate kuchunguza juu ya kwako ni ipi, lakini zaidi ya yote nataka kujuza hivi, si makusudi ya Mungu tubakie kwa level moja kwa muda wote. Kama yeye mwenyewe anatuinua toka kiwango moja hadi kingine, basi upate kujua kwamba anakusudia tutoke kwa level moja mpaka nyingine. Kama umefika mahali umeketi kwa level moja kwa muda mrefu, ni wakati tuombe kwamba Mungu atusaidie, aturehemu tu. Kuna pahala ambapo tunafika, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwamba unapata kutambua kwamba kwa nguvu zako huwezi. Nataka nizungumze nawe ambaye umejaribu kila uwezalo. Kuna mtu labda umeenda mpaka kwa waganga, umetumia kila ambacho unaweza, kila ambacho unajua, lakini haujafaulu. Nikujuze kwamba aliye msaada wa pekee, maana hajakusudia tukae kwa level moja, makusudi yake nitoke level moja hadi nyingine. Ni ombi langu kwamba huyo Mungu atushike kwa mkono, tujiachilie tu kwake, atuinue toka pahala ambapo tupo atuweke kwingine, iwe ni katika masuala ya kihuduma, iwe ni katika masuala ya kiafya. Kuna watu ambao kwa familia lazima tuishi kwa kumeza dawa. Yaani unapata kuanzia kwa shosho, babu, wote walikuwa na high blood pressure, ma ulcers, sijui ma arthritis, magonjwa hayo yote. Mpaka imekuwa tu ukifika age fulani unajua unaanza kununua dawa mapema hata kabla upimwe. Ukiona dalili hivi unajua hii ni ugonjwa fulani. Hii inakuwa mpaka tumeita ugonjwa yetu, hii ni ugonjwa wa familia yetu. Mungu hajakusudia iwe hivyo. Kwa hivyo ni wakati tumwambie tu Bwana, Bwana turehemu, ili Mungu atuinue toka kwa level moja hadi nyingine. Maana Mungu ana uwezo wote. Mungu anajua mwisho hata kabla ya mwanzo. Kwa hivyo ana uwezo wa kuinua toka mahala upo, toka hata kiwe kifungo cha aina gani. Anasema katika maandiko kwamba is there anything too hard for me? Je, kuna chochote ambacho kinanishinda mimi? Hata hali hiyo ambayo unakumbana nayo, Mungu ana uwezo wa kutoa ndani. Kwa hivyo usikate tamaa. Wacha tuzidi kumtegemea Mungu aliye na uwezo wote, mpendwa, na ataweza kuondoa katika hali hiyo. Sijui ni nani nazungumzia wakati huu, lakini najua kwamba Bwana ana kusudi njema kwa ajili yako. Ana tamanio lake ni kwamba uweze toka kiwango kimoja hadi kingine, iwe ni kwa masomo, iwe ni kwa biashara yako. Umekaa na biashara ambayo umekaa kwa leo, kazi yako miaka, for the last 12 years, for the last 10 years, for the last 7 years, umekuwa ukiuza tu nyanya na sukuma, nyanya na sukuma. Ni makusudi ya Mungu pia upande juu kidogo, huenda afaa uongeze za fruits. Usonge angalau uprogress, usonge level nyingine. Yesu alizidi kukua, nasi pia ni mfano, ni wana wake, we are Christ like. Kwa hiyo basi kama sisi ni ndugu zake, kwa hivyo twahitaji nasi pia tuenende vile alivyoenenda, tufuate mfano wake, tukue kwa uhusiano na watu, kwa uhusiano kwa ndoa yako. Haifai mkae tu pala mmekaa hamuongeleshani, mnaongeleshana through signs and wonders kwa nyumba, ni hivyo tu, hamuelewani. Ni mapenzi ya Mungu muwe na uhusiano mwema, maana palipo na umoja Mungu anaamrisha baraka. Kwa hivyo Mungu akusaidie ili tukapate kuenenda sote kwa pamoja, aturehemu. Najua kwamba si kwa nguvu wala uweza, ila tu ni ombi langu Mungu aturehemu na atukumbuke na atuinue, atushike kwa mkono wake wa kuume, atuinue sawia na makusudi yake, maana ni maandiko na Mungu anaheshimu andiko lake sana. Kwa hiyo basi wacha atuinue sawia na makusudi yake kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, Enda hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na uweke comment yako pale. Kama ni wewe unazungumzia, andika tu chini ya video hii, sema amen. Na kama imekubariki pia copy the link, share kwa status yako, share ili tuweze kuwa baraka mmoja na mwingine. Kwa hivyo narudia tena, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM penda Victor Mandala, na katika yote niweze kujuza kwamba usije ukakata tamaa, maana Mungu ana mpango mzuri nawe, na ni tamanio la Mungu kwamba uweze kuinuliwa toka kiwango kimoja hadi kingine, si kukaa tu pahali. Kama umeona umekaa muda mrefu, basi ni wakati uchukue hatua, na zaidi ya yote tujiachilia kwake Mungu, maana ni Mungu tu ambaye anatuwezesha. Kwa kweli tunasema enough is enough. Ulivyokaa katika mlima huu vyatosha, ulivyokaa katika hali hiyo vyatosha. Ni wakati basi uchukue hatua zaidi, ni wakati uweze kuinuliwa, ni wakati usonge kiwango kingine. Enough is enough. Ulivyokaa kwa level hiyo moja vyatosha. Mungu akutende wema na akuinue, akuwezeshe kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Enough is enough. Subscribe, click notification bell, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, bye bye and God bless you. Kwenye himizo asubuhi ya leo.